Online TV.
Leo tulikuwa na kikao kifupi cha watumishi wa RS, wale watumishi wa serikali kuu, kwa maana chini ya mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kikubwa ambacho tumekizungumzia ni kuhusiana na upendo, lakini kufanya kazi kwa bidii na hasa pia kuwa na customer care, kuwa na lugha nzuri kwa watu wanaokuja kwa ajili ya kutatuliwa shida zao. Na haya yalikuwa ni maelekezo ambayo tumeyatoa kwenye kikao muhimu cha mwendelezo wa kumtambulisha katibu tawala wa mkoa katika vikao vingi na kwa watumishi wengine wengi. Jambo moja pia ambalo tumelizungumzia ni kuhusiana na jambo kubwa sana la mgawanyo sahihi wa OC, fedha inayokuja kwa ajili ya matumizi mengineyo. Tumezoea katika baadhi ya maeneo ama sehemu zinginezo kukuta kuna malalamiko na manunguniko katika ofisi zetu zinazohusiana na mnyumbuliko na mgawanyo wa fedha zinazopaswa zifanye majukumu hayo mengine. Kwa hiyo nimetoa maelekezo kwa katibu tawala mkoa kuhakikisha kwamba mara kwa mara anakaa kikao na watumishi wote kuanzia ngazi za kawaida kabisa mpaka ngazi za wakuu wa vitengo. Hii ni kwa sababu ili tuweze kuendesha mkoa wetu wa Dar es Salaam tunahitaji solidarity ya kutoka ngazi ya chini kabisa mpaka juu. Lakini jambo la muhimu pia ambalo pia tumelizungumzia ni kuhusiana na utayari wetu viongozi kutojifungia milango na kuruhusu milango yetu kuwa wazi kwa watumishi wenzetu wote, watumishi wenye tatizo, watumishi wenye ushauri na watumishi ambao wanadhani wanaweza kuleta changamoto katika masuala ya kiuongozi na namna ya kuzitatua changamoto hizo. Na jambo jingine la muhimu sana tumezungumzia sasa kuendelea kujiandaa na chaguzi za serikali za mitaa zinazokuja sasa. Chaguzi hizi tunajiandaaje? Sisi ni watumishi wa watu na watu ni wapiga kura kwa viongozi katika chaguzi za serikali za mitaa. Watu watampigia kura kiongozi wa chama A kama chama hicho na viongozi wake wameshiriki vizuri kuwa na customer care pamoja na utatuzi mzuri wa migogoro na shida zao. Sisi tuna wajibu mkubwa na tunabeba nafasi kubwa sana, na tunabeba, tunasema tunaleta uangavu wa sura ya Chama cha Mapinduzi ambacho ndio kimeshika dola, kwa maana namna chama kilivyo unaweza ukatusoma sisi watumishi tulivyo. Kwa hiyo tumesisitiza kwamba ni muhimu behavior na tabia zetu kwa ujumla wake zikaakisi jambo tulilonalo mbele. Sisi ni wawakilishi wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na tuna wajibu mkubwa sana sasa wa kufanya vitu ambavyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania angeliweza hata yeye mwenyewe kuvifanya kwa watu wake moja kwa moja chini. Tunapokuwa ni wawakilishi, tunapaswa sasa kuibeba sura na taswira mkuu wa nchi, kuipeleka chini kwa watu wetu, ili watu wetu waweze kuona faraja, waweze kuwa na furaha na waweze kuona matunda mema ya serikali inayoongozwa na rais wao kwa kututeua sisi viongozi tunaweza kubeba maono yake na kuyafanya kuwa ni maono ya wananchi wetu. Hayo ndio machache tuliyozungumza leo tarehe 21 mwezi wa 3 2024.
Jina langu naitwa Sara Ndege, ni mhudumu wa ofisi. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunipatia kibali cha kusimama mbele zenu watumishi wenzangu pamoja na mwenyekiti, Mheshimiwa mkuu wa mkoa na katibu tawala wa mkoa. Tumefurahi sana maneno ambayo Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameyasema kwa watumishi. Ni maneno ambayo ni mazuri, maneno ya kutia moyo, maneno ya faraja. Sisi kama watumishi ambao tuko nyuma yako tumefurahi, na kweli ni maneno ambayo yanatufanya tuwe na morali wa kufanya kazi. Pamoja na shukrani hizo, kwa niaba ya watumishi wenzangu, ningependa kuahidi mkuu wa mkoa kwa maneno ambayo umeyazungumza, sisi kama watumishi ambao tuko chini tutakwenda kuyafanyia kazi na tunakuahidi kufanya kazi kwa ufanisi kwa kushirikiana na wewe. Nashukuru sana, asanteni.